Na igunia. Nawona mala gondu. Mkekwa goroka wa. Choka ngera afuma evo. Hey, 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 hey. Ai wala choka kedi slash kira di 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 di. Weta mwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aebusa kwake ya msho kazi kana yaita ubu yabona ai mkeku wafungwa anywa ducheni ya nyama kuna kitu. Hoke mbele mwayo me mwana ndeuche maana numo nuchacha kwa maengera wadima waichirina. Dado bukambo o mbombo waibangingiro waibangiri na shao na wadeka iguni na hata ndio chepeseta matanga. Sasa Bwana Yesu sana hata hakuacha matanga, hakuacha ati angoje matanga, wewe nje kindo msigo wake akawacha. Bwana Yesu sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Je, kwa vesi kana Yesu, maana hiyo ndio da.
Ndo dawa. Amen.
Unanipata sasa? Hiyo ndio dawa.
Ndo dawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanipata kijana? Umeanza kazi ama mapeni ndio huna? Eh? Huna mapeni ya kununua njugu. Njugu imefika ngapi kilo? Eh? Eh? 120. Nikikupatia 300 sitatosha? Eh? Na karatasi putu. Haya.
200 kilo.
200 kilo. 200. Na rabia funya. Eh? Inatoa. Kwa hivyo nitakupatia 5. Basi. Bwana asifiwe sana. Unaona? Wacheni niwaambiage maneno. Unaona huyo kijana? Si unamkumbuka? Muda banodwa ni sanga bwana. Mru na Nyange.
Oh.
Unanipata eh? Mru na Pastor Nyanga eh? Nyange. Sasa huyu kijana tulimwombea hapa kitambo. Nafikiri watu unakumbuka. Kaambia wewe nyota yako bwana ni ya njugu. Anza na njugu, alafu na kuku, alafu na kushona viatu. Pesa itaingia yenyewe. Haya. Kwa mchana mzima kilo 1, 2, 3. Akikaranga anazungusha zinai, akafuga kuku zikaendelea. Niko ucha. Vile vile naambia watu. Vile ni bare kwende ilikuwa rasmi lo bunza devolosh pandu. Eri ati kurasmi kwenda paka kumwe ndai mandu wapi? Akachanganyiki?
Akachanganyikiwa.
Akarudi kuangalia huko Misri sasa. Kabla kafunywa nguku karisiga nyumbe. Kode siga makoderusi. Ha? Sasa wewe unawacha kuku zako kwa nyumba, unaenda kufanyia mtu kazi ya ku na hata kulipa. Sio unanielewa? Lele naishi kwa mwana mwandu. Nikikwambia soba yako hapo. Unanipata? Hadi kirazi kirachasea. Kwa Mungu sumu gora kirachasea. Sasa ndio ujuzi. Sasa huyu mama nani leka nikwenje kwa malombi. Uchaga ya. Mnechuni mwana hapo. Uboni bara kwa hadi denda sio hao. Mwambia wewe bwana, hakuna mambo ya maombi hapa. Kile kitu cha kufanya nurudie mambo ya njugu, mambo ya viatu. Uko na sindano ya kushona ilipotea. Haya, utaenda kununua kwa Mombo. Na uzi utanunua kwa Mombo. Basi tumemaliza hiyo biashara.
Bwana asifiwe sana. Yaani mimi wanaeleza watu ubarikiwe mpaka ufike hapa. Sasa wale watakuja nyuma. Wele kwaendaye kanisa ana. Kwabona she kanisa sheko na vijana. Bwana asifiwe sana. Wale wanakuja na challenge kwashibona sheko na vijana. Hayata. Kwashibona sheko na praise and worship. Bainde biko kugoseanya she kanisa. Umemo hivyo umetolewa? Umetolewa. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka niwaambie Mungu amenituma hapa kuwabariki. Bwana asifiwe sana. Ama vile. Eh? Mungu amenituma hapa kuwabariki na kuwainua maisha yenu. Haya. Yaani unaona mama nani vile watu wanatesana hapa. Kwa sababu kunda bada, hai na kunda kama ngwata. Kunilombe nkapata. Yeah, pikipiki. Haya. Ngoja utapigiwa simu. Ama kwa Chalolo. Ta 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 ta. Bele mao heyo. Fulani kwa hiyo. Bado hao watu akitimatima hii. Hai. Mpange mzungumze na umoni. Kijana. Sasa bohe nyakwenja voi. Pikipiki kwa za heimbishi. Hata ndiye yende na mtu ngino kumoni. Za Mungu anamlinda. Tunaomba hapa hakuna hata beke kukwaruza mndu ama kubonyikia bada hata kusumbuliwa na maskari. Jioni hesabu nzuri. Sijui nini. Watu walipoona namna hiyo. Wele bwana he. Kwaende kalombelo hapo. Hani lombelo nyasha Jose. Uyu basikili pikipiki yako jingia ya tiki atakoshi. Haya atanguku hata. Ai. Akobona siku amepata pesa nyingi. Kijana akatoka kwa kaja kapasua mbao, kapiga matofali, ikawa mme. Ha? Baada matuku matini. Wagaluka. Dadi dadi. Niko na mbao hapa bwana. Sinunui. Nimekubariki tena nirudi nisinunue. Ah, hapo siko. Ah, kuna matofali hapa bwana. Eti. Ah. Haya. Haya. Sasa hata saa hii hanukiwi na pikipiki. Hata kado ibonu wedeziga na boru. Sisi kwa njaa pikipiki ndu. Ai. Leka babe benje benje. Bwana asifiwe sana. Wanakuzunguka mpaka wajue wamekuondoa kwa baraka zako. Sio kama unanielewa? Sasa ndio nataka nikutie moyo hata biche. Wachana na mastori hizo. Tazama. Kuna dada hapa ninamheshimu sana. Maana wada wangu tina shamwe hapo. Mimi aliingia hapa tu nikamgoogle nikamzera nani akureda u. Ana dada. Basi uhu numunu vya ukufunya. Numunu vya ukufunya kwa marasimi wako. Bwana sasa. Na kweli kwa sababu dada amekuja kabi. Wacha putu omoni. Lakini uhu na ombonyera aha Mlungu wako okunda kazidi kwenda kabona kwasibwa kuribushirisha baraka zako. Na waso kukufunya. Haya, baada ya matuku matini kwale miasha kwa apostoli bele zikanana tamwahana ndi nkafungua kitambaa kwa basi bwana sichandikila. Haya. Na hivyo baada ya mwezi mmoja ametoka tena. Wacha na kizima. Wande kabwadwa mkono kafungua mshi wa mama center. Ai. Bwana sasa. Sasa ndio mimi naambia watu kabona kwaredwa ni mundu. Ujue kwamba ukikosa kusimama kuangalia mbinguni atakutoa kwa baraka zako. Maana wao wanaangalia.
Gero odekuteda kuseko, ukipata sabuni Mungu amekuanza kama ulikuwa na watoto hawata hawakukumbuki, wameanza kukupigia simu. Tamaa haito tamana o lazima kutangaze mabaga Mulungu. Hai tamaa hata ushamda pano apoko gandu kusiku. Hai wanikumbukie. Hata kumbe wachelobua. Hai nadumilwa hata leso rapo hivi. Hai hata picha. Bwana asifiwe sana. Oh, ai. Ai, numo muda bana kwe. Wakudumie? He. Ai, ai dada. Asha Mulungu oko. Ah. Hivyo ni basi. Utabaki kwanza kusilwaga. Ai. Nasikira vele nechilabukeni kindu. Vende kwenda kindo. Yee, vele ngada. Amu mudibonaga isi disenda akilandu mwabanya isi ndedingia Mulungu. Dabengia putu. Bwana asifiwe sana. Nechikanisa shekanya angolo. Ndio, lakini Paulo akasema mwe mkikuta ili mfundishe neno la Mungu na kusimama na kuelewa Mungu anahitaji nini katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atubariki.
Amen.